Mzee mwenye bibi alikufa, alafu akagawia vijana shamba, kisha akafukuza kijana mmoja na anataka kuuza shamba lake, title deed inasoma jina ya mzee. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hapa ndio due diligence inaenda. Ujue sasa tunasikia kijana aligawiwa shamba na mzee, na sasa shamba bado iko kwa jina ya mzee, lakini mzee alishagawiwa vijana wake. So one thing ujue, hizo boundaries ziko katikati ya hiyo shamba, they are illegal boundaries. Why are they illegal? Ziko illegal kwa sababu pale kwa Ministry of Lands digital records haziko. So hizo haziko. Ukipata shamba yote bado iko kwa jina ile initial ya mzee. Sasa the other thing ni sasa huu kijana mmoja na anataka kuuza shamba lake, title deed inasoma jina ya mzee. Wewe kama unataka kuskamiwa ama kulia forever, enda ununue shamba kama hiyo, kwa sababu kijana kama mzee aliaga dunia, the only way anaweza eza kuuza hiyo shamba ni after imefanywa succession. Alafu ujue huu kijana tena mzee kama walikuwa wanne, alikuwa amempea a quarter of that hiyo shamba. So the only way ni wapursue succession. Sasa kama wako vijana nne, wanne waji include pale, kama wako na mama yao pia wa include pale, waamue kama watapata equal shares. Wakiamua watapata equal shares, ama kama wanatofautiana, maybe wanataka kugawiwa, mama achukue kadogo ama pia sister yao achukue kadogo, hapo ndipo unahitaji kuita surveyor ili awachoree distribution mode kutoka kulingana venye mnataka. As long as mmekubaliana, the next thing ni kama bibi ya mzee ako, no, like, amesema mzee mwenye bibi alikufa, so kama bibi yako ni yeye atakuwa land administrator na wataweza kugawa. So in simple, the only way huyu kijana anaweza uza hiyo shamba ni kwanza wafanye succession. Lakini kama uko na pesa mingi sana, pea huyo kijana, kijana atakuonyesha title deed, na akikuonyesha title deed utaenda kuskamia ununue hiyo shamba, na ile time utaenda succession ndio utajua mambo ilikuwa ngumu, kwa sababu si unasikia the brothers wanalalamika. Ujue koti itawapea muda ya kutosha for 6 months, itakuwa inawapea muda ya kutosha kama anaye malalamishi akuje hapa. Pia ujue koti kama kesi ya succession ishamalizika kabisa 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 na mmepewa permission of grant, ujue kuna hiyo provision bado inaweza rudishwa kotini, au useme sijatosheka na vyenye wamegawa. Tunapatana sasa. Ukisema hivyo sasa ndio itakuwa shida. So hebu nirudie venye huyu client wangu ameniuliza. Mzee mwenye bibi alikufa, alafu akagawia vijana shamba, kisha akafukuza kijana mmoja na anataka kuuza shamba lake, title deed inasoma jina ya mzee. So huyo kijana akipata mtu mwenye hajui due diligence, akipata mtu mwenye hajui tuko 2024, atapata mtu na atapokea pesa, na akipokea pesa, lakini kama ni wakili, kama ana draft sales agreement, ujue wakili akiwaandikia sales agreement na wakili akuwe legally binding, ujue huyo hata anaweza stakiwa pale Law Society of Kenya, kwa sababu hapo amedanganya watu, kwa sababu wakili hafai kukua katikati ya hiyo sales agreement ambayo inasema shamba ni ya the deceased alafu inauziwa mtu mwingine. Lazima kwanza court aseme iende succession, na kama unataka succession, Njogu Surveyor, nimeacha namba yangu, wasiliana na mimi. Kama mna kesi kotini ya succession na mjui kwenye imefika, pata namba yangu at a cost of 500 shillings, nitaweza kukuangalilia nikwambie koti yako imefika wapi, ni mention siku gani, ama kama imemaliza gazettement, nitakwambia kwenye tu inaenda. Na kila wakati ukitaka update ya kesi utakuwa unalipa 500 shillings na kuangalilia na kuambia kwenye iko, kwa sababu unfortunately wenye wanga tumelipa watu confirmie kesi zetu ama ambao wanaendeleza kesi zetu hawananga wakati ya kukuupdate ati siku fulani tunahitaji hii, kuna mention, kuna hearing, hawakuambii hizo vitu. So Njogu Surveyor, pata namba yake, nitaweza kukusaidia.
Kunipigia simu kuuliza service yangu yenye na mimi ni land surveyor and a financial consultant. So mambo ya land inheritance, succession, land subdivision, land transfer, land law advice, hiyo ndio nasema maybe unataka kununua shamba na unataka kuguidiwa ama unataka kudraft legally binding sales agreement na kutuma pale kwa my YouTube channel. YouTube channel yangu unaenda hivi, unaenda kuwatch how to draft a legally binding sales agreement. Juu unaweza nunua shamba kama hiyo, alafu wakati the only way unaweza nunua hii shamba ni kama mzee alikuuzia. Kama mzee alikuuzia na mwende kwa wakili akuandikia sales agreement, alafu mzee akuje kukufa. Akikufa ujue sasa utalistiwa kama beneficiary by purchase, lakini si kuuziwa na kijana wake. Ukiuziwa na kijana wake, sales agreement mwandikiane na kijana wake, ujue hiyo haiko legally binding, kwa sababu it's logic. Shamba haiwezi kuwa ya Moses Wetangula alafu mna sign na William Ruto. Ujue hivi, kama huo kijana angerape mtu, koti ingefunga huo kijana, haingefunga mzee. Pia ujue kama mzee angefanya dhambi, mzee angefungwa, kijana angefungwa. So the same same mambo ya shamba. Shamba haiwezi kuwa title deed inasoma mzee, wewe uandikiane sales agreement na kijana wake. Andikiana at your own cost, na hiyo itakuwa ni kadrink umembuyia kwa meza, hiyo mita 1 utamwekea, atakula safi na atakula safi na hakuna mahali utampeleka. Kwa sababu ya nini? Hukufuata Njogu Surveyor na hukusikiza due diligence na ujue tuko 2024. Asante, thank you. Njogu Surveyor.